Kimataifa bana, barani Afrika.
Aha.
Yes, kimataifa barani Afrika kuna ligi moja kubwa sana imechezwa jana, imefikia mwisho, ligi kuu soka pale nchini Morocco maarufu
Mm.
Eh.
kama Botola Pro.
Ah.
Asa Botola Pro jana mimi nimerudia kutazama ule mchezo bana mpaka leo asubuhi.
Okay.
Sikuamini ambacho kilikuwa kimetokea.
Okay.
Mpaka jana FAR Rabat ya Morocco ilikuwa kileleni mwa ligi kuu soka pale nchini Morocco kwa tofauti ya alama moja tu na Wydad Casablanca.
Mm.
Okay.
Sasa jana wanasema never say never in football.
Mm.
Yani never say never in football.
Yaani haiishi mpaka iishe.
Yes, it's not over until it's over.
Ah.
Jana jioni kabisa dakika ya 94.
Mhm.
Yani kwenye dakika 90 zilizochezwa
Ah.
Zile extra, zile dakika 4 za nyongeza.
zile za nyonge nne yake ile
Mambo yakabadilika.
Mm.
watu wakachukua ubingwa. Ilikuwaje sasa mchezo huu?
Ehe.
FAR Rabat walikuwa wanacheza mchezo wao wa mwisho katika uwanja wa Ibn Batuta katika mji wa Tangia dhidi ya Itihadi Tanja, wakiondoka na ushindi wa magoli 3-2. Sasa walifunga bao la kwanza kupitia Ridha Slim kwa mkwaju wa penalti kwenye dakika ya 8. Huu mchezo magoli 5 yamefungwa kwa ujumla, ila magoli 3 ni ya penalti.
Okay. I see.
Sasa basi wakasawazishwa bao hilo kupitia El Haji Kanut, lakini Ahmed Homdan akafunga bao la pili dakika 48 kabla ya kusawazishwa na Mohsin Mutfal dakika 75. Alafu kule Wydad ameshashinda magoli 2-0. Kwa hivyo anaongoza ligi.
Okay.
Kwa hivyo hadi dakika ya 93 Wydad alikuwa bingwa.
Alikuwa
Yaani alikuwa bingwa kwenye ile live score.
Okay.
Yes, alikuwa bingwa kwenye live score, lakini dakika ya 90 jumlisha 3 kati ya zile 4, Ridha Slim aliyefunga bao la kwanza akapata mkwaju wa penalti dakika ya mwisho.
Mm. I see.
Ebana, watu walilia sana kwenye ule mchezo wa jana.
Bana, hata kama ningekuwa ni mimi, I say.
FAR Rabat wanachukua ubingwa baada ya miaka 15.
Du.
Surprise kubwa ilikuwa baada ya miaka 15, lakini itakumbukwa vizuri FAR Rabat ya Morocco walitawala soka la Morocco kwa kipindi cha miaka ya 60.
Sana, sana.
Hapa walitoa ubingwa wa mwaka 1960 na 61, 61, 62, 62, 63. Msimu wa 63 64 wakakosa, wakarudi 64 65. Ina maana walichukua mara 4 mfululizo. Baadaye tena wakarejea 66 67, 67 68 na 69 na 70. Kwa mwaka 60 huu ulikuwa ni mwaka wao.
Ni mwaka wao eh.
Yes, walitoa makombe mengi sana pale. Kwa hivyo jana wamechukua ubingwa wao na wakawavua ubingwa wa Wydad Casablanca. Kwa hivyo jana Wydad amevuliwa ubingwa wa ligi kuu soka pale Morocco, lakini pia vile vile wiki chache zilizopita alivuliwa ubingwa wa Afrika na Al Ahly ya Misri.
Mm.
Kwa hivyo ikaisha hivyo alama 67 kwa 66, mechi 30-30 kila mmoja.
I say.
Yes, shughuli ikawa imemalizika hivyo.
Imeisha.
PowerFresh.